Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo hii utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu si kama Samia bali kama Idi Amin Mama. Ningependa kuwapa kongole na kuwashukuru kwa kuwa mmenisapoti na kunipa kura zenu 90%. Na ningependa pia kuomba msamaha kwa kuwapea ile tunaita kifungo chini, yani lockdown ile. Ila nina tatizo hapa hivi kwamba tumekuwa na mvurugano, tumekuwa na maandamano ambayo kumbe hayajasababishwa na Watanzania wetu bali Wakenya kutoka nchi jirani. Wakenya hao unasikia Wakenya walituma Wakenya watatu ambao wamekuja wakavuruga amani yetu. Mkenya mmoja alienda Dar es Salaam, mwingine akienda Dodoma, pia wamevuruga. Sasa mnadhani ni Watanzania, kumbe ni Mkenya mmoja. Ile Wakenya tungependa kuomba msamaha kwa kuwa kama hao ni watatu, sembuse mkituma lori moja, tungependa kuomba msamaha. Mkenya watatu inasemekana kwamba hajulikani alipo, na hilo ndilo linalotuhofisha zaidi. Wanasema kwamba yuko pale Mbagala, sijui Mbagala, ila tunahofia sana maisha yetu sisi kama Watanzania. Wakenya hao walipokuwa wakija Tanzania walipitia kwenye boda ile. Kupitia kwenye boda walikuwa na gunia la mawe na kamusi. Mkenya wa kwanza ambaye alikuwa ni Omondi Timon alikuja na kamusi na mawe. Wa pili akakuwa ni Gaucho Otieno alikuja na kamusi na mawe. Watatu pia ndiye ambaye hajajua jina lake. Ila kwa wale Wakenya ambao waliobaki Kenya, tafadhali tunaomba tarehe 8 mwezi wa Novemba tupatane Paradise Gardens. Kutakuwa na Mataha Festival pale Kiumbu Road.
Kiambu Road.
Keumbu Road.
Kiambu Road.
Kiumbu.
Kiambu.
Kiambu.
Yeah, Kiambu.
Naam, swadakta. Tupatane pale hivyo tarehe 8 mwezi wa Novemba. Huyu awekwe ndani.
Mama.
Toka, usiniguje nyonyo. Toka, huyu awekwe ndani. Awekwe ndani.
Hadi sherehe haipigwi hivyo. Rada Evans.
Mwanzo mwalimu anapenda kunionea sana.
Je, hiyo ni mbaya.
Jamani, kipata nesh huko home, mimi nampiga usikii. Naweza chukua hadi mayai nimpige usikii.
Oh, unaweza piga mwalimu?
Si ndio?
Hadi unaweza mdunga kisu, si ndio?
Kwanza sizi fikiria mara mbili namdunga nayo.
Oh, hiyo ni kali sana. Yaani ile. Acha tukimbie class.
Anapenda kunionea sana.
Twende hivi. Hii ni sawa.
Yes.
Nataka tu kuripoti serious case.
Yes, what is nimesema?
Yes, you know Evans Munyao.
Yes, najua Evans Munyao.
Yes, na mwalimu alisema mkienda nyumbani vile umezoea kumchapa chapa sana. Akikupata huko nyumbani atakudunga kisu.
Okay.
Alisema kwanza akikupata atakuchapa mangumi, akurushie mawe alafu akudunge kisu.
Okay, in that case, thank you for reporting.
Niliona hiyo ni mbaya sana. Yes.
I'll handle the matter. Sawa sawa?
Yes, niliona ni mbaya.
Kitu utafanya kuja lunch mkiserve chakula, wewe utakuja uchukue lunch ya walimu, sawa sawa?
Yes.
Sasa?
Nashukuru mwalimu.
Ingia class, I'll handle that.
Thank you mwalimu, I'll come.
Yeah, sawa. Oh.
Yenyewe na shule ni jela. Yaani mayai ni mingi kuliko mahindi.
Nimepata mingi.
Ai, chakula walimu unatoa wapi ndugu yangu?
Ah, nyinyi bado mnakula chakula ya kuku?
Yes, excuse me students.
Yes, Yes.
Mko aje?
Salama.
Naona mko lunch.
Yeah.
And I told you pia mimi nikiwa high school nilikuwa nakula githeri sana. But unajua shida si kukula githeri. Shida ni kujua kwamba kuna kitu ambayo inaenda kunifanyikia. Lionel, ukisikia kuna kitu ambayo inakufanyikia utafanya nini?
Nashughulika nayo mwalimu.
Utashughulika nayo, si ndio?
Yes.
Na ukisikia kuna mtu anataka kupiga mawe utafanya nini?
I'll deal with them before they deal with me.
Utadeal na yeye before fanya nini?
Akufikie.
Prevention than cure, si ndio?
Yes.
Mimi naweza.
Shut up. Sawa sawa?
Yes.
So, it turns out that kuna mtu kwa hii shule anataka kunidunga kisu. There's a bounty hunter, let's not call him a killer, let's call him a bounty hunter. Anataka kunidunga kisu aniue. He's a mercenary. Sawa sawa?
Yes.
Na huyo mtu siti ako class na siti ako kwa choma wapi? Ako hapa hivi anakula mimi. Sawa sawa? Now I'm giving you 3 seconds. Sawa sawa? Kama unajua ni wewe ulisema kwamba utanidunga kisu, ujitokeze. I don't know you, but you know yourself. Si ndio? Na ako hapa hapa hivi chini, kama unajua ni wewe ujitokeze. 3.
Mwalimu, sikuwa namaanisha.
Yes, ni wewe, hata sikuwa najua Evans mwenyewe.
Yes, mwalimu.
Sikuwa najua kumbe you are the one who unataka kundunga.
Eish.
Hey, unataka kundunga kisu. Evans mwenyewe.
Eish. Yes, mwalimu.
I'll kill you before you kill me. Sasa kimbia kwa ofisi yangu.
Yes, mwalimu.
Piga magoti kwa ofisi yangu. Kimbia kwa ofisi yangu. Let me deal with him.
Acha.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Yes.
Asilo don chakula shule.
Ndio chakula ya shule.
Yes.
So umeweka sumu, unataka mimi nikule sumu tukufe na wewe?
Ah, mwalimu, si nikuenda tu chakula.
Wewe enda chini bwana, fanya kimila, acha ujinga, stupid. Lionel. Kimbia wewe umeplan kuni nini? Kimbia toka, stupid. Oh my God. Huyu ni nani? Wacha nitoe hizi ndio nikuone vizuri. Huyu ni nani? Huyu ni Bia, huyu ni nani? Huyu ni Bob Marley ama ni Dedan Kimathi?
Ai, kwa nini tena bro?
Bro, nywele yako imemea hadi unataka kufuga dread bro.
Ai, si umenyoa tu juzi manze, hata nilikuwa tu napita tu nikakufanyia.
Hii nywele ni kubwa, Bien, nywele yako ni ishakuwa kubwa bwana, acha nikushughulikie.
Ai, ukweli?
Kaa chini nikushughulikie bwana.
No.
Umeanza kucheza na kari yako wewe. Sasa hivi ukimea nywele sigara imeisha.
Ai, wacha.
Eh?
Ai.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Umeona hadi Obinna amenyoa juzi. Eh?
Ai, amenyoa.
Alafu ukimeacha nywele si atakunyang'anya nyota. Bien. Ukipewa kiara na Mungu acha kukichezea kitunzi. Nataka nikutengeneze Bien, nakwambia nataka nikutengeneze.
Ai.
Mpaka watu nikutengeneze mpaka watu tena baraza.
Hata nimekuwa tua.
Wakisha tena baraza kuja kushangae huyu ni Bien Aime ama ni Bien Aime. Sawa sawa.
Ni sawa mkuu.
Acha nikutengeneze bwana. Wewe usicheze na kari yako bwana. Hii ni nyota yako unacheza nayo. Ah, very nice. Sasa Bien, sasa ushakuwa.
Mhm.
Pole pole pole.
Sasa
Sasa tuma hizo vitu.
namba ni ile ile, si ndio?
Namba ni hiyo tu.
Haina shida manze. Mimi hata sikuwa aware manze.
Eh.
Sikuwa aware.
Ah, naona hata zishaingia.
Ishaingia.
Eh.
Manze sikuwa aware, lakini ni sawa, nimependa shughuli.
Ah, nasikia umekuwa tu mbaya sana.
Nimekuwa tua manze.
Eh.
Eh, manze hata sikuwa nimenotice, nimekuwa busy.
Ah, hiyo ni sawa. Kama umekuwa tu pia mimi nishakukuatua.
Kushale kwa tua. Acha nione mama.
Eh, sawa sawa, asante sana. Eh, ai. Yaani hii Nairobi nakula rahisi. Nanyoa kipara ngoto nakula pesa ambayo nalipa hadi rent. Ai. Mungu bariki wengine sana. Ah, sinyoi leo, sinyoi stoka. Leo sinyoi bwana. Toka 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 toka. Leo nishafunga hata ni late. Toka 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 bro. Sinyoi leo sinyoi. La. Eh.
Surely, babe.
Ai, kumbe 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 mapenzi ni raha.
Babe, you know you need to eat your food. Nataka kwenda kulisha kina Morgan and Hell.
Unataka kwenda kulisha Morgan na hell? What the hell?
Eh. Surely, babe.
Babe.
No, you need to eat your food. That is why.
Babe, nimekwambia nitakula nikiamua nikule.
No, that is why nimekuandalia some milk here.
Hii ni
You know, if you have a boyfriend or a husband, you have to ensure anakula smart.
yes. Hii ni mala maziwa.
Mala maziwa, my love.
Acha nianze nayo.
Kunywa hiyo ni tamu.
Kai, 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 kai.
Ni nini babe?
Babe, nitafunie hii.
Babe, nikutafunie maziwa ya mala.
Babe, nitafunie hiyo. Nimesikia ni kama iko na mifupa ndani.
Na unaacha hapa nje, kwani huwezi itoa vizuri?
Nimesikia ni kama iko na mifupa.
Mm.
Nitafunie, tafuna, tafu tafu.
Mhm. Mhm. Mm.
Tafuna fufufu.
Well, here you go. Mm.
Lete basi niweke pole pole.
Mm.
Ai, babe, babe, pia wewe umetafuna sana hadi ukanimalizia nutrients.
Surely.
Hiyo ni maziwa mala kweli ama ni mate?
But babe, at least you still have some nutrients in you.
Okay, ni sawa. Na hii ni nini umeniandalia leo?
So my lovely kabati, as I was saying, hapa tuko na chipo, na njugu, na mala.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
You know you have to be strong, my love, for me.
Babe, umeniwekea njugu na mala. Na mbona uongelee hii hapa hivi?
Mm.
Babe, mayai mbili na smoki moja. Unajaribu kucommunicate nini?
Do you really want to know?
Ndio nataka nijue.
Kuja nikwambie basi.
Tenda unisulubishe basi.
Twende, my love.
Kailetu. Kala ni moja. Yaani hivyo mmesema hamna idea ya kitu tunaweza fanya tutrend kwa sababu hii matanga ya baba ikipita na hizo ni likes zimemwagika, hauna idea.
Ah, for now mi niko empty.
Nunes, hauna idea ya kitu tunaweza fanya tutrend.
Ah, mitu ni security, labda tu mtu akichokoza ni mweke ngumi.
Tutafanya nini tutrend?
Excuse me boss.
Yes, my
Wewe ndio unataka ngumi leo.
Ile job yenye ulikuwa umeapply, wamesema ni lazima unyoe ndio upate.
secretary. Yes. Lazima ninyoe ndio nipate kazi.
Eh.
Eh? Nake.
Wait a minute.
Freedom is coming
Nake.
Nake, nake.
Nake.
tomorrow.
Leteni machine twende hivyo. Twende kamera, kamera. So in our tribe when someone dies, mtu akikufa tunanyoa. So I'll go bald for baba. Nitanyoa for baba.
Boss, naona uko sawa.
So I've gone bald for baba. Nimenyoa for baba. Sawa, kata kata. Alafu I hope hujarekodi vitunguu. Ha?
What you doing with the city boys? Ah, iyeke demo. Ama nitoe remix hiyo ngoma ndo ni trend tena. Anyway, acha nikae chini nijaribu comedy.
Yaani Baha umetulia chini na watu wanatoa mangumi huku nje wana trend bro.
Watu wana trend mbona?
Si watu wanajua wanatoa ngoma kuona baba saa hii. Kwa saa hii si matanga inaendelea.
Watu washaanza kutoa tribute song.
Sawa, washaanza kutoa, wanazitoa saa hii.
Hivyo nikitoa tribute song saa hii naweza trend nipata 1 million views.
Bro, saa hii tuingie kwa student shatayarisha.
You understand? You understand? You understand DK?
Yes,
So nikatoa hiyo ngoma nita trend.
I understand. Twende bro, nishatayarisha.
Tuende hivyo studio nitoe
Twende ni
Hey babe, yaani pia leo umevaa song yangu.
ngoma basi. Yes, Diana. Guy Dayo, mbona unakuja kusema hivyo na DK yako hapa si atajua tunashana wewe thong.
Yaani bado unavanga toa?
You understand?
Okay.
Tuende hivyo tuingie studio nitoe ngoma haraka haraka.
Sawa, nishawasha gari, twende.
Na nimeona wengine hapa hivi, wanafunzi wengine, mtu ana report na an electronic cable. Mnafanya nini cable? Wengine hadi wako na civilian. Na nikiwapata hapo hivyo, kama unajua umevalia nguo ya tube hizo ambazo mnaenda mnabana nyumbani, I'll deal with you next. Yes, what is it? Wapi bag yako?
Mwalimu, mi walinifukuza, mi nikaacha bag, nilikuwa mgonjwa.
Oh, ulikuwa mgonjwa? Run to class. Kimbia class usome na ukunywe chai staff room kama mimi. Yes, Lionel. Wewe itabidi nimesimama. What is this? Ngoja angalia bag yako kwanza. Lionel.
Yes.
Uliacha utukutu?
Mimi niliacha kukuta nilikuwa mzuri.
Uko form 2 West ama nama siwe anajua.
Yes.
Okay. Umebeba nini hapa?
Hakuna kitu ingine kitu hapa kuko sawa.
Hakuna kitu nini? Hii ni nini?
Hapa kuko sawa.
What is this?
Hii ni ya kujipaka mwalimu.
Hii itabaki hapa hivi na mwalimu. Lionel.
Mwalimu sawa.
Lionel. Unafanya nini microphone?
Ah, mwalimu mimi ni wa CU.
Wewe ni wa CU?
Yes.
Hii sura si ya CU.
Mwalimu ni wa CU.
Hebu niimbie ngoma moja ya CU.
Dojo Mabel.
Young man. Unadhani hapa watu wamekuja kucheka na wewe? Hebu tuende chini, stupid. Tuende chini.
Mwalimu mimi ni msanii.
Donjo mabed. You are not a CU student. Stupid. Kuja bagi yako, shika. Kimbia class. Kimbia class. Hey, hey, hey. Austin Warui. Kaa hapa hivi. Wewe unakimbia, unataka kujifanya mjanja hapa hivi.
Hapana mwalimu.
Hujanisikia nikiongelea mambo ya tube?
Mwalimu, hii ni ilinunuliwa hivi.
Eh? Ama wewe ni CS? Are you a CS?
Ah, no.
Mbona unavalia nguo ya tube? Hii ni pencil. Austin Warui.
Mwalimu, na aspire kuwa CS.
Sorry? Hebu toa hii. Unajifanya msanii hapa Austin Warui. Siliwaambia mkikuja hizi na hizi tunararua. Sawa sawa.
Mwalimu, tunaweza ongea hii maneno.
Songa nyuma hey, hey. Hey, songa nyuma, acha ujinga. Stupid. Austin Warui. We're here to deal with people like you. Sawa sawa. So Warui Austin, now you are a student. Sawa sawa. Kivaa mambo ya pencil hapa kama CS.
Mwalimu, tungesema tu niende girls school mwalimu.
Hey, hebu kiasi kwanza. Na umevaa nini hizi Austin? Toa hizi, toa hizi. Nitolee hizo sharpshooter.
Mwalimu, kwani ulikuwa umenipangia mwalimu, mimi tu ulikuwa unangoja.
Unavaa viatu nzuri kuliko za mwalimu. Yes, thank you. Thank you. Sasa fanya kimila, fanya kimila.
Sawa, asante mwalimu, tutaonana.
Hey, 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 fanya kimila bwana. Tupatane chini. Tuende chini Austin Warui. Eh? Hii I'll deal with something. Kimbia class, kimbia class, kimbia class. Chukua bag yako. Na usitoe hiyo trouser nikupate kwa nini? But now, yes. Ah. Yes.
Yes.
How are you?
Good.
Bwana Innocent, uko salama?
Yes, mwalimu, kabisa.
Asante, asante, asante.
Haya.
Umeripiti shule miaka ngapi sasa hii?
Ni miaka 5 tu peke yake.
Wewe najua ushakuwa mtu mkubwa, acha nikupige tu search. Yes, Innocent.
Yes.
Unafanya nini extension?
Hii ni ya kuextend lessons.
Ni ku extend lessons.
Eh.
Hiyo inaeleweka, unajua kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, unajua cha unafanya. Aish, uko na remix ama hii ni ya remix? Oh, hii ni ya kujibaka.
Yeah, ni Armis. Eh, hii si unajua mimi ni form 4.
Oh, unajibaka na hii.
Eh.
Eish, hata vidole umepiga hapa ndani bwana. So anyways, Bwana Innocent.
Yes.
Kimbia class au ufanye bidii.
Msalimie mwalimu.
Yes, thank you, thank you Innocent. Thank you.
Eh.
Thank you, thank you, thank you Mr. Oh, I mean Innocent, thank you.
Haya.
Hey. Hey, huyo ningemguza hivi angenifanyia kitendo.